Tuna viongozi wetu wa dini wote ndani ya jimbo letu. Tuna mashehe 80 kwa maana ya maimamu na mashehe 80, wote walikuwepo hapa na wote wamefika, lakini tuna wachungaji 21 wote walikuwepo hapa. Lengo katika mwezi huu mtukufu ni kuendelea kuujenga umoja wetu. Handeni ni moja, na chini ya uongozi wetu jambo hili tumekuwa tukijitahidi kuiweka jamii pamoja, na sasa tukiongozwa na wazee wetu. Nilitaka tu dunia ifahamu kwamba Handeni wapo wazee, mbali na hayo makundi mengine niliyoyataja, lakini hawa ndio wazee wetu, wamewawakilisha wazee wenzao. Unajua, kipindi chote hiki cha mwezi mtukufu ni kipindi cha kumkumbuka Mola, kipindi cha kujinyima. Sisi viongozi wa dini tunazidi kuwaomba kama ambavyo siku zote tumekuwa tukiwaomba, lakini vile vile tunazidi kuwashukuru kama ambavyo siku zote tumekuwa tukiwashukuru kwa kazi yao nzuri wanaoifanya kuilea na kuikuza jamii katika maadili. Kwa hiyo ushirikiano wao ni wa muhimu sana, ni watu wa muhimu sana katika kuongoza nchi. Tunaongoza pamoja.
Mbunge ametusaidia kujenga mahusiano viongozi wa dini mbalimbali, na ndicho hata Mwenyezi Mungu anachokihitaji, kuwa na mahusiano. Kwa hivyo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa nafasi hii kubwa aliyotupatia, kwa kuturidhia hata na sisi pia viongozi wa dini ya Kikristo kuweza kuwepo mahali hapa, tukijua kwamba huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa dua, wa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, na Mheshimiwa mbunge ametujalia jioni hii kutufuturisha. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Suluhu, mama yetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa ajili ya nchi yetu, na Mwenyezi Mungu azidi kumbarikia.
Kwa kweli nikifikiria mkusanyiko huu umezungumzwa katika vitabu vikuu, khaliqun nasan bikhulqin hasana, changamanikeni na watu kwa tabia njema. Leo ametuletea mpaka viongozi wenzetu hawa wa upande wa pili Kikristo wapo hapa na wao wanatusikiliza mawaidha yetu. Wamekuja, amewaleta huyu bwana. Mwenyezi Mungu abariki kheri.
Mimi ni Mdee Mkalo wa Handeni Digital TV.